Fanikiwa kushinda bao 5-1. Yenyewe nakwambia wakikuuliza Yanga na House ni ngapi ngapi, waambie kama za Simba. Performance yao, lakini pia tumeona bado kuna maingizo mapya ya vijana. Unazungumziaje performance ya Yanga? Lakini pia Yanga sasa hivi tunaona kocha Gamondi anawapa nafasi kubwa vijana ambao alikuwa nao kwenye Mapinduzi.
Yanga wako vile vile kama ulivyoona katika michezo ya nyuma kabla ya ligi kusimama, tulivyoona Mapinduzi na tumeona pia na jana. Unajua kuna muundo alafu kuna matokeo. Yanga muundo wao ni ule uliotoka Gamondi aichukue timu, muundo ni ule ule. Kuhusu la matokeo ni jambo ambalo hilo halihusiani na muundo. Kwanza timu ione muundo kwanza, jinsi inavyocheza na inavyomiliki mpinzani. Na uzuri wa Yanga inavyocheza na timu yote ile, kuna utofauti wanaoonyesha kwamba wao ni Yanga na hii ni timu nyingine. Hata juzi mechi ya FA tulivyoangalia, licha ya goli 5 tu, lakini muda mwingi sana Yanga alitumia kumiliki mchezo, kumfanya kumuonyesha kwamba yule kweli ni timu ya daraja la kwanza. Huo ni ubora ambao umetengenezwa toka mwanzo wakati Yanga anaichukua Gamondi mpaka hivi sasa ambapo tunavyoiona. Kwa hiyo kilichobaki ni kwa sababu umetoka katika mapumziko, ndio mchezo wa kwanza wa ushindani na kupata mechi za kirafiki, lakini bado wako vile vile tu. Kwa naamini kama ingekuwa hii timu imekuta Yanga katika Yanga kipindi ambacho ndio wapo kwenye ushindani, basi hizi tano zilikuwa ndogo. Shamba mzuri, maana hawakustahili kufungwa tano kwa jinsi walivyomilikiwa na walivyotawaliwa katika mchezo. Lakini kutokana ndio umekuta ndio mchezo wa kwanza wa Yanga wanatoka kwenye pre-season. Lakini ndio pre-season vile maana yake, kwa sababu kupumzika wiki mbili, wiki tatu, mwezi jua si jambo dogo. Una maana unaanza tena upya. Lakini uzuri waliendeleza pale walipoishia kwenye masuala ya matokeo. Ndio mchezo wao wa mwanzo wa kiushindani. Kwa hiyo kwa matokeo waliopata si jambo dogo. Lakini wangewakuta wapo ndio vile wa moto kabisa kama ilivyokuwa hapo nyuma, basi wangepokea zaidi ya hizi wa vijana. Kwa hiyo wako vile vile Yanga.
Jonas Gerard Mkude, Nungu Nungu, Omboy amefanikiwa kufunga bao lake la kwanza tokea amejiunga na Young Africans kwenye msimu huu. Shuti la mbali kweli kweli limemshinda mlinda mlango. Performance ya Mkude tokea amekuja Yanga unaizungumziaje? Lakini pia na kipindi hiki ambacho anapewa nafasi ambacho Daktari Khalid Aucho hayupo.
Kusema kweli performance yake ukiangalia toka Yanga hajakuwa na performance bora. Na ndio maana hata kuingia katika timu amekuwa na wakati mgumu. Sio kuanza tu, hata ile kuna michezo mingi wanampita sometimes wacheze kabisa. Nafikiri katika game time alipata muda mrefu sana wakati yuko kwenye Mapinduzi pia. Kwa hiyo bado ule ubora wake ambao tuliuona alipotoka bado hakuonesha kwenye klabu ya Yanga. Na mchezaji mara nyingi labda inawezekana mazingira, na kuna nyakati nyingine inakuwa ni ngumu kwa mchezaji kwa sababu unaweza ukatoka timu ukaenda timu nyingine mpya, ukakuta ile timu pia ina wahudumu ambao pia wana uwezo tu mkubwa kama uliokuwa na wewe. Sasa kwenda kumbadilisha mhudumu wa zamani ambaye bado anatoa huduma bora uingie wewe, ina take time. Yaani ku take time kwake kwanza umuombe dua apate majeraha, sio mafupi ya muda mrefu. Na pia anapopata majeraha, na maana na wewe unaposhika hiyo nafasi uifanye kwa ubora mawili, aidha kama alivyokuwa anafanya yeye au zaidi alivyokuwa anafanya yeye. Na pia tayari anaporejea akukute wewe upo kwenye ubora ambao hata watu wafikirie, mwalimu awaze kwamba nikimbadilisha hapa nitaanza upya kwa huyu ambaye nilimpoteza kwa muda mrefu. Haikuwa hivyo, kwa sababu ukiangalia nafasi yake kubwa anacheza Khalid Aucho, hiyo ndio nafasi ambayo kubwa anacheza. Ukiangalia ubora wa Khalid Aucho kwenye klabu ya Yanga ni Yanga ni Khalid Aucho. Yaani ile Yanga unavyoiona, ili Yanga itulizane hasa. Maana unajua kuna wakati nasema kwenye sehemu yote ile, yani ije kendi bila wazee, si ndio? Sehemu yote ili ukiona watu wanapata maendeleo basi kuna watu wenye hekima. Kwa ile Yanga unavyoiona wale kina Pacome, kina Soziki, wale wote wale, ili waone ubora zaidi, basi nyuma yao haipo Khalid Aucho, sababu ndo anaamua Yanga achezaji, anatuliza Yanga bila pressure. Sasa ili na wewe sasa uweze kuingia katika hiyo nafasi iwe yako, maana yake sasa uwe mbora kama huyo Khalid kuliko huyo Khalid Aucho, am uelevu moja ya Khalid Aucho, kile anachokifanya kile anachokifanya vile vile. Hapo kidogo itamfikirisha mwalimu sometime. Hata kuna baadhi ya game zile muhimu, maana unajua kuna game ambazo sio muhimu, kuna game tu ile nendeni mkacheze, alafu kuna game ni muhimu, watu wanataka matokeo, kwamba mpaka kuna kwamba ambalo Khalid pumzika, Utaanza fulani, maana wewe tayari ushaingia katika. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya, kwa sababu asichukue kile alichokifanya Simba akaamini ndio kama kakifanya Yanga. Ya Simba shamalizika, kwa Yanga anataka huduma yake mpya, huduma yake yeye, yani kama yani unataka huduma ya Yanga. Maana sio kwa kama fulani Mkude bwana fundi, ile ilikuwa Simba. Yanga bado hakuona huo ufundi wako uliofanya kule Simba. Kwa anatakiwa aongeze mazoezi, bidii, jitihada, ajifunze. Unajua mimi naamini kujifunza hakuna kikomo. Kujifunza utofauti wa ujana na utu uzimani, ukiwa mdogo ni rahisi mwili wako kukamata vitu. Sio nzuri, eh? Lakini ukiwa mtu mzima haukamati tu ovyo ovyo na unazingatia. Yaani kwamba ukiambiwa bwana bwana hii zoezi hili ukifanya hivi, yani linaingia kichwa, yani unaliona okay, yani unalizingatia. Tofauti na udogo dogo utalishika, utaclaim tu. Lakini utalizingatia kwamba linasaidia kitu gani. Utaclaim tu kwamba ina mpaka pale fanya hivi, fanya hivi dribble, utaclaim. Kwamba kesho kama jana tuifanya nini? Unafanya sababu umeclaim, lakini hautojua utozingatia ubora wake ni nini. Lakini utu uzimani unajua faida yake hichi ninachokifanya. Kwa hiyo atakaye kujifunza, amwangalie ambaye yupo katika position yake, ana ubora katika maeneo gani, ana kipi na yeye ana kipi, ajiboreshe, ajifunze. Mwisho wa siku ukichukua chako na chake ukiunganisha, unaweza kupata ubora wa asilimia zaidi ya 100.
Gado, AFCON inaweza ikawa ni kumbukumbu mbaya kwa Young Africans kama ikiendelea hivi inavyoendelea kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Huenda mwakani Diarra asivae tena jezi ya Young Africans kwa performance ambayo anaionyesha. Experience yako unaliona hili kama ambavyo wanaliona wana Yanga?
Ila kwa unajua kwa position ya Diarra, kwanza kwa taifa liko nalo, mpaka kuja huku Tanzania kumpata Yanga kutakuwa kuna tatizo kwa Diarra, na si tatizo la labda la kinini la kiuwezo. Wenzetu jua wanaanga vitu vingi sana wenzetu. Na kwanza katika falme za Kiarabu, falme za Kiarabu hao ndio wapinzani wazito sana ambao wanaongoza kuchukua wachezaji, falme za Kiarabu katika Afrika hii. Katika position ambazo wao hawahitaji mgeni ni goalkeeper. Hiyo bahati ya kwanza ambayo kwa Yanga wameipata. Maki hao ndio wapinzani ambao pekee wakiona kitu bora wanakichukua. Waarabu position ya goalkeeper si Morocco, si Misri, si Algeria, si wote katika position ya goalkeeper ni Mamboi. Ndio maana kila mashindano tunaona Waarabu wana makipa bora. Alafu sasa na maana hao ndio wa kwanza. Labda upinzani mkubwa upo kwenye South Africa. Sababu nzuri au wapinzani wa pili hao pia wenye fedha. South Africa pia ile klabu ambayo tishio Mamelodi wana Nyanda ambaye ni mbora zaidi. William nampata ule kapteni wa South Africa. Nafikiri Mamelodi sio kapteni, lakini ni kapteni wa South Africa. Golikipa mzuri tu na kila kitu na sifa zote kama unazoona zile zinazo Diarra. Yeye mpaka umbile pia analo. Upo vizuri hapo? Kwa hiyo asilimia kubwa kilichobaki sasa hapo kwamba ni Ulaya. Sawa mzuri? Na ukiangalia Ulaya mpaka kufika miaka ya Diarra miaka 26 sikosei, 26 kwenda 27. Kwa kimo chake kile inatuonyesha kwamba kwa nini wakati anatoka kwenye AFCON CHAN ile ya ndani ile, akaja kacheza under 17 yule, kacheza CHAN, kwa nini wenzio walikwenda Ulaya yeye akabaki Mali? Unaona mzuri? Yani ni kipa mzuri. Ila sasa wazungu wanaamini sana kwenye kimo. Yani kwenye umbile. Unaona mzuri? Hawaamini kwenye ubora wako tu kwanza. Wanaamini kwenye sifa zao. Kwa unajua wazungu wana zile sifa ambazo wameziweka Kwa sisi tunataka kipa ana sifa hizi. Cha kwanza. Afu ubora ndio unafuata Ushamba mzuri. Kwa hiyo wanaamini kwenye sifa zao, hawaamini kwenye ubora tu peke yake. Kwa hiyo naamini Yanga wana asilimia kubwa ya kubaki na Diarra. Wana asilimia ya kubaki na hata kama atafika finali. Mimi naamini hilo. Labda itokee, yani itokee sana. Sana itokee kupata timu za Ulaya. Itokee sana, yani itokee sana labda. Hivyo hivyo, lakini naamini kuna asilimia kubwa Yanga kubaki na Diarra kutokana na jinsi nilivyokuambia. Kama ingekuwa Waarabu hawana sifa hiyo, basi ningesema mwakani tu. Simona mfano kwa Simba kuna habari ya Inonga hapa kwamba tayari FAR Rabat amemtolea macho. Kwa sababu Waarabu ndio wapinzani wa kwanza kutaka wachezaji wazuri.